Nakuja kuchukua dume na jike kwa huyu mzee baba. Mtazamaji, jamani, nguruwe wako huku. Huko mliko sijui kuna nini, lakini mimi nasema nguruwe wako huku. Liza.
Kwa mfano hatuwezi tukampeleka huyu saa 2, saa 3 tukampeleka mwingine akampanda.
Aya.
Huyu ambaye atakuja kuzaa huyu wa saa 4 atakuja kuzaa vituko watoto wadogo.
Ah. Yaani nyati sio nyati, tembo sio tembo, haeleweki yani.
Akifikisha nusu mwezi akaanza kuwalisha, tunamchoma sindano ndogo. Dawa yake tunamchoma dawa ya Arsenal CC 1.5.
Ah, hiyo inasaidia nini? Kwa kawaida hapa nguruwe mnao wangapi? Bwana bwana. Huyu ni mbegu gani? Mtazamaji wa aBjo Farm Tanzania wanasema tembea uone. Katika sehemu ambazo tumekwisha kutembea mara kadhaa tumekuwa tukiona wafugaji, lakini hapa ni zaidi ya wafugaji.
Dume mdogo.
Hawa wamezaliwa na dume mdogo.
Dume mdogo.
Wow. Hicho kimenyanyaswa eh? Wanagombania. Maskini. Wow. Huyu ndio ule sio mkubwa zile za aso.
Huyu tayari ana mimba huyu.
Huyu ana mimba. Mimba ya muda gani?
Ya miezi miwili.
Miezi miwili. Huyu ni aina gani ya mbegu?
Duroc.
Duroc. Wow. Bonge la dude. Sasa. Na kule mwisho
Na wewe Duroc huyo ana mimba.
ana mimba naye. Okay. Hatari. Huyu mzee baba
Huyu hamna, ana mimba.
hana mimba.
Anapiga nini?
Na?
Napiga nini hapa?
Eh?
Naona vitu kama hivi.
Eh?
Naona nzuri.
Eh, tunao.
Ah, yule kijana ishawahi kumwajiri yule.
Yupi?
Yule.
Sijamuona, ngoja nimuone.
Huyu hao ana miezi mitatu.
Hawa na mitatu.
Mitatu na nusu.
Hawa ni Duroc. Wow. Kuna huyu mzee baba huyu.
Hawa miezi miwili.
Watoto wa miezi miwili. Hawa ni watoto wa dume
Dume mkubwa.
mkubwa. Huyo. Okay.
Hawa dume mdogo hao.
Hawa ni wa dume mdogo, bado wapo wadogo kweli. Okay. Hakuna wengine zaidi ya wale weusi.
Weusi wapo tena.
Okay. Sawa. Hawa mbona mmewatenga? Hawa ni wa mbegu ile ya nanili?
Hawa tena Duroc hao.
Wa Duroc. Hakuna wale wa ambao ni wa
Au huyu ndio Ridge White huyo.
Raji White.
Ridge White.
Ah, Raji White bwana wanakuwa warefu. Mimi pale na Raji White. Warefu. Ana mimba?
Ana mimba.
Hana.
Ana huyu.
Okay. Kwa mmemlegezea.
Huyu Duroc nimemshusha.
Huyu mzee baba. Huyu ni Duroc.
Huyu hata atembei huyu.
Hawezi tembea. Kabisa atembei.
Atembei yani sasa hivi ameshusha watoto wengi.
Ni wako wangapi?
Hapo 14.
14. Bwana bwana. Ana siku ngapi toka amezaa?
Siku ya pili leo.
Leo siku ya pili. Wow. Wengi mzee. Akipiga ngwe mbili si ushakuwa na kijiji. Huyu mzee anachapa msosi.
Huyu hana mimba huyu.
Hatari. Aise. Huyu hana mimba. Hawa
Na huyu hapa ana mimba.
huyu.
Ndio mmemwachisha kunyonya hivi karibuni
Sasa hivi anapata chakula ili arudi kwenye hali yake.
ili arudi kwenye hali yake, lakini mmeshampandisha au bado?
Bado ambaye amepandishwa ni huyo hapo.
Inabidi arudishwe kwanza kwenye hali yake ili
Ndio tunakuja joto la kwanza tunamwacha, joto la pili ndio tunakuja kumpandisha.
ili akute yuko sawa.
Angalia.
Kubwa.
Huyu tayari ana mimba.
Huyu ana mimba. Huyu ndo wale ambao wanasema wanazaa watoto 18.
18, 15 kupanda kwenda mbele.
Huyu sasa atakuwa mbegu gani?
Huyu nahisi bosi huyu alisemaga ni Large White huyu.
Najua hii. Atakuwa amekuwa cross na mbegu fulani hivi. 18. Ngoma inalala hapa. Okay. Wow. Hatari. Watazamaji wa aBjo Farm, kuna watu wanafuga na wengine wanatesti mitambo. Huyu jamaa amefuga. Huyu madame amefuga toka amezaa.
Huyu ana siku ya 6 amezaa.
Wow, yuko mzuri, amenyoka. Yaani kama ni binadamu basi ni mrembo.
Wewe wengine wako wapi ya kubeba?
Hao ndio watoto wake.
Hapo hao hapa. Beba 9, mmoja kidogo kiache.
Wow.
Huyu watoto.
Ngoja tumalize, ngoja tumalize.
Siku ya ngapi? Ya tatu.
Siku ya 6
Anapiga clip mpaka wapi?
Siku ya sita ndio wamezaliwa.
mpaka pale mwisho.
Okay.
Hiyo ana mimba ya miezi 2.
Mimba ya miezi miwili. Mzee Duro.
Dume mdogo.
Ni manguruwe. Ni nguruwe wakubwa yani kuliko ambavyo mtazamaji unaweza ukatazama kama hao wamezaliwa kwa mirija.
Huyu wa mirija.
Ndio wale kwamba tunapandisha kwa AI mirija na nini, hao ndio mazao yenyewe.
Wa mirija.
Na mmepandisha kwa majike gani
Hawa walikuja, ilikuja tu mbegu
ambazo mkazipandisha kwenye nini?
kwenye mpira.
Kwa mama yupi sasa? Mama Duro, mama Large White, Mama Duro kwa.
Mama Duro.
Wow.
Hawa wawili Mama Duro huyo Large White.
Yule wa mwisho Large White, huyo wa wawili Mama Duro. Wow, very nice.
Huyo ana mimba huyo.
Bwana bwana. Huyu ni mbegu gani?
Huyu Large White huyo.
Large White. Huyu ni Large White.
Ndio.
Ni bonge la dude. Ana mimba.
Ana mimba miezi mitatu, ya mitatu kasoro.
Miezi mitatu. Hii mitatu sana kwa anazaa siku si nyingi.
Huwa ni mitatu na siku 21 na anazaa. Siku nyingi anazaa.
Hapa niwekee vitoto. Nakuja kuchukua dume na jike. Nakuja kuchukua dume na jike kwa huyu mzee baba. Mtazamaji, jamani nguruwe wako huku. Huko mliko sijui kuna nini, lakini mimi nasema nguruwe wako huku.
Dume mdogo huyo.
Katika mashamba ambayo nimesha kutembelea, hii shamba ni hatari. Baba, mbona unakuwa mkorofi? Mbona unakuwa mkorofi? Huyu ni Duroc.
Mdogo.
Dume, ati dume jike. Na amezaa siku ngapi leo?
Leo siku ya 4.
Siku ya 4. Watoto wake wale. Wow. Bwana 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 bwana. Huyu jamaa, hem simama naye hapo. Watu wapime ukubwa, maana mtu anaweza asielewe. Asielewe ukubwa. Huyu ni binadamu amesimama karibu naye. Unaweza ukaimagine ukubwa wake. Ni dude. Yaani nyati sio nyati, tembo sio tembo, haeleweki yani. Miezi mitatu bado anasimama.
Anasimama.
Kwa amebakiza kama siku ngapi?
Abakiza siku 24.
Siku 24 azae. Wow.
Huyu dume mdogo.
Okay. Huyu ni Duroc. Wow. Na huyu alipandwa na baba gani?
Dume mkubwa.
Dume mkubwa. Yule Duroc yule.
Wow.
Hawa na mwezi mmoja na siku 4.
Toka amezaliwa. Wow.
Ni wadogo sana.
Wow. Wow, that's nzuri. Mpaka raha. Okay. Wow. Hapa kuna huyu mzee baba. Gai gai.
Huyu Large White huyo.
Huyu naye ni nani?
Large White huyo.
Huyu unajua ni huyu, mbona kama anafanana na yule?
Dume mdogo.
Wana undugu?
Dume mdogo huyo.
Muundo huyu ni amepandwa na mdume mdogo au amezaliwa na dume mdogo?
Amepandwa na dume mdogo.
Ah, okay. Mnazingatia nini kumpandisha na dume mdogo na dume mkubwa?
Tunaangalia kwanza uzito wake.
Ah, uzito
Akiwa na uzito mdogo tunampeleka kwa dume mdogo. Akiwa na uzito wa kati tunampeleka kwa dume mkubwa.
mkubwa. Oh. Ah, see. Gai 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 gai. Jamani, kuna nguruwe na viguruwe. Hivi viguruwe. Huyu mzee baba, huyu naye ni Large White.
Dume mkubwa huyo. Large White.
Hawa amezaliwa tumbo moja. Wow. Amazing. Gai gai gai. Gai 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 gai. Uzao wa huyu wa wanao waliotangulia kabla hii mimba wako wapi?
Tushawapeleka.
Ushawauza wote.
Tushawauza wote.
Wote kabisa. Sasa anahema tu ile kaeka kuamshwa tu anahema kama ehe. Huku. Gai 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 gai.
Dume mdogo.
Hawa ni wamezaliwa na dume mdogo.
Large White.
Huyu ni Large White. Na wamezaliwa na siku ngapi ya leo?
Wana mwezi mmoja na siku 40.
Mnawalisha lini wakiwa umri huu?
Tunawalisha wakiwa na umri huu, tunawalisha kiini ambacho ni unga wa dona, tunachanganya na toxibinder na chakula Novatec na klipu.
Okay. Klipu za kampuni gani ama mnafanya?
Klipu ya Continental.
Okay.
Ndio tunawalisha.
Ndio mnazoalisha. Mama yao naye mkubwa. Kumbe Large White ni nguruwe wazuri sana. Bwana bwana. Hey, si ni gari tipa. Jamani, ninavyowaona mimi sivyo ambavyo unaweza ukaona kwa kamera hivi. Yaani ukiwaona live ndo unaelewa show jinsi ambavyo ilivyo kubwa. Gai gai gai. Huyu naye jamaa wamemnyonya sana eh.
Dume mkubwa huyo.
Mbona amepungua, amekonda sana.
Ndio maana tumewekea kibongolo cha kwao kula chakula.
Ah, wao walie huku ili
Aliye huko. Yaani na maana wakifikisha miezi miwili na nusu huyu mama tunamtoa.
Ah, kwa hapa wana muda gani hawa?
Wana miezi miwili na robo. Hawajafikisha miezi miwili na nusu hawa.
Kwa hiyo wakisha miezi miwili na nusu mnawatoa
Tunawatoa, tunamwacha mama yao.
peke yake.
Tunawatoa tunaweka, wanaanza kula klipu na kiini.
Anayekula clip ni nani? Mama, watoto?
Watoto.
Watoto. Kiini ni nini?
Ni unga wa dona tu.
Unanunua unga kama unga huu tunaokula majumbani.
Unga kama unga. Tunaokula majumbani.
Ehe. Ambao unakuna hapa wanakula.
Ambao unakoroga kwa mkorogo mmoja unachukua kilo 160 za pumba, chakula Novatec mfuko mmoja, Toxibinder vikombe 4 na kiini kilo 100.
Okay.
Unachanganya.
Ndio nawapa watoto.
Ndio nawapa watoto. Mchanganyiko maana chakula chao kinakuwa ni kilaini. Huyo hapa dume mdogo.
Au ndio kapana na dume mdogo. Wow, vina muda gani hivi?
Hao wanakimbilia mwezi.
Wanakimbilia mwezi. Wow. Huyu atakuwa ni nini? Mbegu gani?
Huyu duloko.
Ugulopo. Okay.
Kwa maana kuna madume ambao wanavimba haraka haraka.
Kuvimba kwa maana kukua.
Na kukua.
Naviona mzee vishaanza kukakamaa. Ni vingi vimezala vingapi?
Zaliwa 15 vikafa vingapi? Sasa hivi vipo 11 kama sikosei.
Kwa vitatu viliondoka. Vinne.
Vinne viliondoka.
Ah, vinne. Wow. Sasa
Huyu dume mkubwa.
huyu kazala dume mkubwa.
Na wenyewe wanakimbilia mwezi. Mwezi hawajaufikisha kabisa.
Nguruwe wenu wengi wamezaliwa mwezi mwezi kwa mwezi. Mlifanya nini kuzingatia Yani wazali kwa pamoja.
Kwa mfano sisi
Yani mlifanya nini? Yani imetokea bahati mbaya tu au nzuri ama wamezaliwa, maana wote wana mwezi, mwezi na nusu, mwezi
yani kwa kuzaa kwa wakati mmoja. Sisi kawaida yetu tukiuza, siku tukiuza au tukachinja,
Mhm. Mm.
tunasubiri siku 4 au siku 5 tunapandisha.
Ah, mkiuza mkachinja aje yani?
Na kwa mfano tukichinja nguruwe wakija kununua, tumaliza siku 4 tunafanya tunapandisha.
Aha. Eh.
Au
Kuna uhusiano gani kati ya kuchinja na kupandisha?
kwa mfano tukiuza, kwa mfano sasa hivi tumeuza leo, kama tutauza tuna nguruwe zaidi ya 4 ambao tumepandisha.
Aha. Mm. Mm. Okay.
Mmoja wao ambayo ni huyu tumepandishwa leo.
Mhm. Kwa hiyo mnachofanya ni kureplace, ni kurudishia kile kilichotoka.
Kurudishia huyu mimba yake imeshika, ina siku 3 imeshika.
Okay. Ikishika siku 3 unajuaje kama imeshika?
Akitoka akiingia kwenye joto mara ya kwanza tunamwacha akiwa ameachisha watoto.
Mm. Mhm.
Joto la pili tunampeleka. Joto la pili siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tunampeleka kwa dume.
Mm. Mhm. Mhm.
Na sisi kawaida yetu tunarudisha nguruwe kwa dume mara 4.
Mm. Ah, katika mwezi huo.
Huo huo. Yaani kwenye joto lake siku ya kwanza tunaacha, ya pili tunaacha, ya tatu tunampeleka.
Mm. Mhm.
Kwenye hii ya tatu tukimpeleka asubuhi saa 2 tunasubiri ndani ya masaa 3 ili huyo dume arudishe nguvu, ili nguvu zake za kiume ziwe kakamavu, tunamrudisha tena.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunamrudisha mara 4.
Ah. Akose kwamba mkimwaga humo mmemaliza.
Na kwa mfano hatuwezi tukampeleka huyu saa 2, saa 3 tukampeleka mwingine akampanda.
Aya.
Huyu ambaye atakuja kuzaa huyu wa saa 4 atakuja kuzaa vituko watoto wadogo. Kwa hiyo tuna ana nguvu, tunampeleka na masaa 3 tunampeleka mwingine.
Ah, kwa sababu alimpanda akiwa hana nguvu. Wow. Aha.
Kwa hiyo ndo huyu imeshika.
Mm. Na wakati huo masaa 3 mnakuwa mmempa nini?
Tunampa chakula na kula.
Msosi. Okay, amepumzika.
Hapo hatumpi pumba, tunampa kiini.
Ah, kwa nini sio pumba?
Hatumpi pumba maana sana anakuwa ashakula pumba. Tunampa kiini ambacho kimechanganyika na kiini.
Ah. Kwa nini kiini kinasababisha nini
Awe na nguvu za haraka kuja kumpanda nguruwe mwingine.
kuliko pumba? Maanake kiini ni zaidi ya
Maana mchanganyiko wa pumba na kiini ndio tofauti. Kwa pumba yani.
Kwa nini mnaita kiini?
Tunaita kiini kwa kuwa tunakichanganya na vyakula, yani na kwa mfano kama pumba hii ya kawaida.
Mm.
Hatuweki toxbind.
Mm.
Maana wakubwa hawa hawalishi.
Mm. Mm-hmm. Ah, Toxbinder inazuia kuharisha.
Kualisha ila tu wao wadogo tunawekea toxbind.
Mhm. Mhm.
Tunawekea ash booster.
Mhm.
Ili kwa mfano kama watoto hawakula haraka haraka.
Mm. Mm. Mm.
Alafu tuna chakula kingine tunakiita starter.
Mhm.
Ile starter ya kuku na starter ya nguruwe ni tofauti.
Ah.
Hapa chakula kinaitwa starter, unachanganyia kwenye kiini, unga wa dona tu.
Mhm.
Na Novatec na pumba ndio wanakula.
Mhm. Okay. Matibabu yakoje?
Matibabu kwa mfano akifikisha, akizaa leo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tunakata meno na kukata mkia.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Tukikata meno siku ya kwanza, siku ya tatu ndio tunakata meno.
Mm. Mhm.
Tunawachoma vitamini, tunawachoma na iron.
Mhm. Mhm.
Tunawachoma na iron.
Nachoma vita?
Vitamini na iron tunawachoma.
Mhm. Mhm.
Tukishamaliza kuwachoma, kila siku ya Mungu tunawasafishia banda.
Ah.
Tunawasafishia asubuhi na jioni.
Mm. Kabisa.
Nguruwe ambaye amezaa.
Ah, okay. Mhm.
Ila akae kwenye mazingira mazuri, nguruwe asiumwe.
Mazingira mazuri.
Akifikisha nusu mwezi akaanza kualisha, tunamchoma sindano ndogo.
Mm.
Dawa yake tunamchoma dawa ya Arsenal
Mhm.
CC 1.5.
Ah, hiyo inasaidia nini?
Yaani inazuia asialishe.
Ah.
Akialisha tena mara ya pili, maana ni dozi ni siku 3, tunamchoma Intellitin.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio inazuia kabisa asialishe.
Mm.
Akifikisha mwezi moja na nusu, tunaanza kumfundisha kula kilipu tu.
Mm. Oh.
Ndio maana hatuweki bongoro kama hilo, tunaweka vibongoro kama hivi hapa, hivi hapa.
Mm. Vichumba vile.
Hapa tunamfundisha ale kilipu.
Ah, okay.
Akizoea kilipu akaila sana, ndio tunamchanganyia kilipu kwa mbali na kiini.
Mhm.
Hapa ameingia kwenye kuhesabiwa kama nguruwe.
Mm. Mm. Aise. Kumbe kuna hatua za kutosha. Miundombinu yenu kwa kweli imenifurahisha. Nimekuwa nikijiuliza wakati nafika hapa, usafi mnafanyaje? Kwa sababu nikiangalia nguruwe ni wengi. Kwa kawaida hapa nguruwe mnao wangapi?
Kwa kawaida hapa nguruwe tunao wengi sana, kusema kweli.
Hawazidi 2000 kweli?
Wanaweza wakafika au wakaribie kufika.
Mm.
Maana kwa mfano kama usafi, sisi tunajua kama sisi, ndio maana tukiingia kwenye mabanda kufagia, hatufagii kukimbia, tunafagia kutakatisha.
Mm. Mhm. Mm.
Ah, okay.
Yaani ukiingia kwenye banda moja unalifagia inatakata.
Natakata vizuri.
Kama ni la kuwekea malanda ili likauke, tunaliwekea. Kesho yake tunayatoa, inakauka. Kwa mfano ukiangalia banda kama hili hapa.
Jamani, ni kijiji kizima kina nguruwe. Hakuna banda lisiokuwa na nguruwe.
Hili hapa. Kwa mfano hili banda tumelikausha na malanda hivi.
Amelikausha.
Kwa hiyo nguruwe, alafu bahati nzuri nguruwe tunamfundisha jinsi ya kunywa. Nguruwe akinywa kila siku anakunywa hapa.
Anajisaidia?
Hapa hapa.
Ah, okay.
Huku kote
Mnafanyaje kumfundisha?
ukimuingiza kwenye banda siku ya kwanza anakuwa hajui chochote. Ukimhamisha unamwekea malanda. Ukimwekea malanda, kile kinyesi ambacho amekuwa amekunya unamwekea pembeni ukutani.
Ah.
Unakuja tena usiku saa 2 unamkagua, unamwekea tena pale.
Akiwa amejisaidia sehemu nyingine.
Amejisaidia sehemu nyingine, unamwekea hapa hapa. Kesho unakuta ashazoea tena.
Ah, anajua kwamba kumbe huku sio.
Na huku sio, najisaidia hapa hapa.
We.
Kwa hiyo ukija kesho yake asubuhi unafagia vumbi ile ili asije akapata na maradhi yoyote.
Yaani
Vumbi ile unalisafisha, unarudishia hapa, unatoa, unaondoka. Unaangalia kama ana maji ya kunywa, maka nguruwe kabla hujafagia unaangalia maji. Hoki zote zinafanya kazi, maji yapo kwenye tenki, hapo maisha yanaenda.
Kama yamo. Okay.
Kwa mfano kama hawa tumewaleta wana miezi 3.5.
Hey.
Tumewafundisha kujisaidia hapa.
Hapo.
Sasa hivi ndo naona wanazoea wanaenda kule. Huku hawajisaidii.
Hawaendi. Wow.
Kwa mfano kama nguruwe ambaye amezaa, nguruwe ambaye amezaa kama huyu, tunamtengea sehemu ya kumwekea malanda, tunatenga hapa.
Kama hiyo.
Huku ndo analala, huku anarudi. Mfano ni huu hapa. Mfano ni huu hapa. Hapa tumetenga, huko ndo analala wakati wa usiku, mchana anachezea huko.
Anachezea huko. Na anajua hilo. Na mpaka sasa hivi amelala kwenye malanda.
Anajua hilo. Hapo kwenye malanda.
Na watoto wako hapo.
Nataka kunywa maji anakunywa hapa. Maisha yanaenda.
Okay. Wow. Nice.
Njoo chukue hawa. Njoo chukue hawa kwanza.
Kwa kweli
Toa hao wote kwanza.
ni kitu cha kujifunza. Nguruwe karibu 2000. Kuna mtu ana nguruwe watatu, jicho linamtoka.
Ndio maana sisi akipata ujauzito, akiwa na mimba, anatakiwa akiwa na mimba ikafikisha miezi 2, anatakiwa akae kwenye banda safi kila muda.
Na ni nguruwe heavy duty. Ah.
Kwa mfano kama huyu hapa ina miezi 2, ndio unaona banda lake pamoja na huyu hapa.
Walivyokaa kama tufe yani.
Ndio maana unamuona na huyu hapa yupo kwenye banda zuri. Kwa hiyo wakati wa kunywa maji anakunywa juu, wakati wa kujisaidia anajisaidia hapa hapa hapa.
Anakuja kujisaidia hapa.
Ukija asubuhi unatoa vumbi unarudishia hapa, unasafisha bongo lake la kula. Kwa mfano kama sasa tumemwekea chakula amekula ameshiba, unaona bongo lake ni leupe.
Jeupe.
Hatuweki chakula bila, yani kwa mfano hatuwezi kukuta uchafu tuweka chakula juu yake, hamna.
Lazima mkitoe kwanza.
Tukitoe kwanza, tuchanganye na kingine, tuweke chakula ndio tumrudishie.
Aise.
Ukikuta hicho chakula kimekaa siku 3, tunakitoa tunakirudisha store, tunakiweka toxibinder ili nguruwe mwingine akila asije akalisha.
Asikaharisha.
Ndio tunafanya.
Kwa hamchanganyi chakula kilichokuwa kimewekwa na kingine kipya, hata kama ni kisafi.
Na kingine hatuchanganye juu yake, hata kama ni kisafi tuchanganye.
Maana yake ni kwamba kile kilichotangulia kina
Una kile kilichotangulia atakula hicho, akifika kwenye level ya kile cha chini hali. Kwa hiyo tunachukua kile chakula tunakirudisha store, tunakichanganya.
Ah.
Kama kitakuwa kina maji tunakianika, tunaweka toxibinder ili kiwe na nguvu ya kawaida, tunampa nguruwe mwingine anakula.
Oh. Ya kawaida kisio na madhara.
Kwa mfano kama hiki tumekiweka asubuhi, jioni hatumwekei chakula hiki hapa, jioni hatumwekei chakula, maana hicho jioni atakula hichi hichi.
Hichi. Ah.
Asipokimaliza kesho tunakitoa tunamwekea nguruwe mwingine.
Oh. Mnakitibu kwanza afu ndo mnamwekea wewe mwingine.
Tunakitibu kwanza, labda tunamwekea mwingine.
No. Nguruwe nimezoea kuwaona kwenye internet.
Ukigugo nguruwe ndo unaona nguruwe. Sasa leo nimeona nguruwe live wako kama matufe, kama manyati hivi yani, matembo.
Kwa mfano kumwangalia nguruwe jinsi ya kuzaa, akifika jinsi ya kuzaa, tunaangalia kwenye tarehe yake kawaida. Akianza dalili zake za kuzaa kama mama anavyoanza dalili zake, unamrushia. Kwa mfano akifikisha akibakiza siku 2 au 3 kuzaa, unamwekea malanda kama tulivyomwekea hivi, malanda mikono mitatu unamrushia. Akianza kuparua yale malanda haya, kwa mfano kama leo asubuhi ameparua, Akianza kuparua malanda, unakuja tena jioni unaweka mikono mitatu tena, anaparua na yakusanya sehemu moja.
Aha.
Kwa hiyo na miguu na mdomo tena.
Na miguu.
Akitoka kwenye hatua hiyo analala sehemu ambayo kuna malanda.
Ah, ujue.
Hapo anataka kuzaa.
Ah.
Alafu hapo ndo namuwekea malanda ya kutosha ili watoto wakizaliwa wasije wakadondoka kwenye sakafu ya chini.
Kuna madhara gani akidondoka kwenye sakafu?
Vichwa kwanza.
Unaweza kwa
Na miguu kabisa, miguu yake sinakuwa minyonge, wanateleza wanakuwa walema. Ndio maana tunaweka malanda wakae juu.
Okay.
Na akishazaa akamaliza, akizaa akamaliza, nguruwe huyu kama huyu akizaa akamaliza, akatoa kila kitu nyumba, tunamchoma shindano ya kumshusha maziwa.
Ah, ili mfumo utambue kwamba ana watoto wa kunyonyesha.
Kunyonyesha. Tunamchoma shindano ya
Hapa sasa hivi anakunywa maji. Wow.
Kwa hiyo hapa kesho usiku kwenye saa 2 anaweza kaanza kuzaa watoto.
Huyu anaweza kazaa. Wow. Huyu ndo, kumbe huyu ndo wa kesho eh?
Maana maziwa yake ndo yashaanza kutoa maji maji.
Ndo eneo la tukio linakuwa hivi kumbe.
Yaani hapa yupo karibu mbioni kuzaa watoto.
Yuko tayari yani kwa
Tunaona anaparua, hii ndio hapo ndio nilikuwa nakwambia. Anaparua namna hii.
Oh, okay. Bana bana.
Sisi kadirio la chini, nguruwe mwenye ambaye anazaa watoto wawili, watoto watatu hatumpandishi tena.
Eh?
Ambaye anazaa wawili watatu hatumpandishi tena. Huyu tunamwacha. Tunamwacha, tunamtunza, anakula chakula chenye nguvu.
Anaweza watoto wawili watatu.
Watatu haya tuko naye hapa mbandani. Anaweza azaa watoto wawili watatu, tunamtunza vizuri, anakuwa tunamuuza.
Tunamchinja.
Tunamchinja. Kuna watoto yani nguruwe wote.
Kwani nguruwe ile azaa watoto wawili watatu ni aina ya nini?
Sisi kwanza kabisa tunaangaliaga mabega.
Mbegu
Mabega ya nguruwe.
Tunaangalia?
Mabega ya nguruwe.
Ah.
Yakiwa yametengamaa huku na huku. Huyo nguruwe ni mbegu nzuri ya kuzaa. Ndio maana tunachambua kwanza. Kwa hiyo sisi nguruwe tukimpandisha tunakuwa tushajua na dalili yake ambao watoto ambao atawatoa. Kwa mfano kama huyu, yani tushapanga. Akishusha wadogo ni akishusha size ya kati ni 10. Akishusha walio wengi ni 13.
10. Kwa 10 mpaka 13.
10, 10, 13.
Huyu ni Large White eh?
Large White.
Wow. Ah, bwana.
Na hapa hajashusha maziwa. Akiwa na maziwa yanakuwa size ya hapa chini kabisa, atembei kabisa.
Eh?
Hapa analala tu.
Haki ya Mungu. Huyu na yule ni mkubwa zaidi eh? Yule ndo ana siku 20 na ngapi za kuzaa?
20 za kuzaa. Huyu anatangulia.
Bwana bwana.
Kwa mfano kama huyo hawa hapa wanakula chakula tofauti na wengine. Hawa ndo wanakula kilipu na kiini.
Ah.
Chakula chao kipo tofauti, ukikishika hata na mikono kipo tofauti.
Hii mbona kama ni pumba ya kawaida?
Pumba ya kawaida ambayo imechanganywa na Novartis ni tofauti na chakula hiki. Hiki chakula kinaelekea kufanana kama majivu majivu hiki chakula. Ila pumba kama kawaida ni nyeupe.
Okay. Kwa hapa hii ni nini sasa?
Hii ni kiini kilichochanganywa na Toxibinder na pumba kidogo.
Okay. Ah, ndo wanakula.
Ndio wanakula, wana miezi miwili tu kabisa.
Wana miezi mingapi hao? Ndo size yao ya chakula sasa.
Chakula.
Na maji yapo.
Wakifikisha miezi hapa tunawawekea kwa siku.
Ah.
Asubuhi na jioni tunawawekea kilo 6.
Ah.
Kilo 3 kwa 3.
Kwa wako wangapi? Wako 7.
Wako 7. Wakifikisha miezi miwili na robo tunawekea kindoo kizima ambacho ni kilo 5. Asubuhi na jioni kilo 5 wanakula wanamaliza.
Okay. Kwa kawaida nguruwe hawa huwa mnawalisha kiasi gani kwa mara moja? Kwa mfano kama nguruwe huyu au huyu.
Kwa mfano huyu, tuseme kwa mfano kama huyu ambaye amepandishwa jana, ana siku moja ana mimba huyu.
Kama Huyu ndo mimba ya siku moja.
Siku moja huyu hapa. Huyu kwa kutwa asubuhi anakula kilo 2, jioni anakula kilo 2.
Oh.
Mimba yake ikifikisha miezi mitatu, asubuhi anakula kilo 1, jioni anakula kilo 1.
Mnampunguzia rate.
Tunampunguzia chakula ili asinenepe sana.
Oh.
Na hao wengine ambao labda hawana mimba na mimba
Ambaye hana mimba kabisa, hajapandishwa, kwa kutwa wanakula kilo 4 asubuhi, jioni kilo 4.
Kwa mara moja.
Kwa mara moja siku moja.
Hiyo ni nguruwe wa kawaida.
Kwa kawaida. Kwa mfano kama huyu ana mimba ya siku 21, hajafikiza mwezi. Anakula kilo 3 asubuhi, kilo 3 jioni.
Kwa nguruwe hao wote kwa siku mnatumia magunia mangapi ya msosi?
Yaani kwa hesabu ya haraka haraka, chakula ambacho wanakula kwa siku, siku moja. Wanakula tu kwa siku moja. Asubuhi wanakula diaba. Diaba ambazo wanakula kwa siku. Asubuhi wanakula diaba 8.
Diaba 8. Zile za ndoo
Za ndoo 20, za ndoo 4.
Zile inakuwa ndoo 4.
Zinakuwa ndoo 4 au 3.5.
Diaba 8.
Diaba 8 na jioni tunawapa diaba 7.
Diaba 7. Kwa nini jioni ni diaba 7 na
tukiweka chakula cha mchana asubuhi wanakula wakimaliza.
Kwa kunakuwa na masalia.
Kwa hiyo tuna nguruwe ambao wanamaliza na nguruwe ambao hawamalizi.
Oh. Sasa
Hata atembei huyu.
Hawezi tembea. Kabisa atembei.
Atembei, yani sasa hivi ameshusha watoto wengi.
Ni wako wangapi?
Hapo 14.
14. Bwana bwana.